Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii inayohusiana na masuala ya kimichezo ni kuhusiana na afisa habari ajaye, afisa habari wa Yanga na msemaji wa Yanga kwa sasa, ambapo katika mitandao na taarifa za kiundani kabisa ni kwamba ALLY KAMWE muda wowote kuanzia sasa anatarajiwa kutangazwa kuwa afisa habari na mawasiliano ndani ya timu ya Yanga. Kuhusu ALLY KAMWE anafahamika na taarifa zake zote tayari tushakujuza, unafahamu kila kitu kuhusiana na wanachama wake ndani ya Yanga, kazi zake na mambo mengine, na hata ukirejea video ambayo ni baada ya hii, ni kabla ya hii, basi inaelezea kila kitu, CV zake zote. Lakini jambo ambalo limeibuka muda huu ni kuhusiana na baadhi ya mashabiki kindakindaki na wanachama wa Yanga kumkataa ALLY KAMWE. Kwa nini wanamkataa? Sababu za kumkataa ni ukaribu wake na Jemedari Saidi. Jemedari Saidi ameonekana kuwa mahasimu wa timu ya Yanga. Jemedari Saidi ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa E-Digital, lakini pia ambaye ni manager wa baadhi ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia amewahi kuwa manager wa wachezaji ambao wapo ndani ya Yanga na wengine wakaondoka. Sasa taarifa yenyewe ndio hiyo. Kwa sasa Jemedari Saidi na Yanga ni maji na mafuta. Sasa mashabiki wanasema ukaribu wa ALLY KAMWE na Jemedari Saidi, wengine wakidai kwamba Jemedari Saidi ni mtu wa Simba, basi hili ni jambo ambalo limefanya wamkatae, na wanasema kama ikitokea Yanga wakamtangaza moja kwa moja, basi lolote linaweza kutokea, na wengine wakadai kwamba wapo tayari kufanyiwa jambo lolote lile, yani liwe zuri liwe baya, ila tu pale ambapo wanaona Yanga itachafuka wako tayari kufanya jambo hata kama litakuwa ni baya. Anaitwa Daudi Yanga, miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Yanga. Kwa wale ambao wanaendaga uwanjani watakuwa wanamfahamu Daudi Yanga ambaye anazungumziaga masuala mengi ya Yanga, lakini pia ni miongoni mwa mashabiki ambao kivyovyote vile kama wewe ni shabiki mzuri wa Yanga utakuwa unamfahamu. Ameposti katika ukurasa wake wa Instagram video ambayo ikimuonyesha ALLY KAMWE katika mahojiano katika kipindi cha Vara TV kinachoendeshwa na Juma Ayo ambaye naye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Na katika mahojiano hayo ALLY KAMWE aliweza kuelezea ukaribu wake na Jemedari Saidi na kusema kwamba ni mtu wake wa karibu ambao wanashirikiana katika mambo mengi, ambaye anamuelekeza katika njia sahihi. Sasa Daudi Yanga ametumia video hiyo kuelezea umma kwamba huyu jamaa ukaribu wake na Jemedari Saidi sidhani kama ALLY KAMWE naye atakuwa ni mtu sahihi kwa Yanga, maana Jemedari Saidi ni mahasimu au adui wa Yanga. Itakuwaje awe na ukaribu na mtu ambaye anaenda kuwa afisa wa Yanga? Katika masuala ya kiutendaji itakuwa vipi? Na moja kwa moja niingie kiundani mwa habari kabisa. Amepost caption ndefu kidogo ambayo unapita nayo moja kwa moja. Anasema hivi: dunia nzima hakuna mwana Yanga hata mmoja anayemkubali ati Jemedari Saidi. Huyo Jemedari ambaye hapa ALLY KAMWE anasema anamkubali sana, ndio Jemedari huyu huyu ambaye haipendi Yanga na viongozi wake na mashabiki wake na ujumla wake. Yeye kila kukicha ni kuitukana Yanga na kuitetea Simba. Na ukiona mtu anakuambia yupo pamoja na Jemedari Saidi, basi ujue ndo huyo huyo anahusika pia kuihujumu timu yetu. Kwa hiyo Daudi Yanga anasema kama ALLY KAMWE anasema yuko pamoja na Jemedari Saidi au anamkubali Jemedari Saidi, basi naye ALLY KAMWE anahusika kuihujumu Yanga. Sasa ngoja nimalizie hii caption alafu nikukumbushe ni kipi ambacho kiliibuka sintofahamu kati ya Manara na ALLY KAMWE ambaye anaenda kuwa afisa habari. Yani maana yake anaenda kwa bosi wa Manara kama Manara akifunguliwa, maana afisa habari ndo mkurugenzi au mkubwa wa ile idara ya habari na mawasiliano. Msemaji anasema kile kilichoaliliwa au kilichoandaliwa na afisa habari. So ALLY KAMWE kama akitangaza moja kwa moja, yeye anakuwa boss. So Manara akifunguliwa anakuwa anafanya kazi chini ya ALLY KAMWE. Na hapa kinachotofautisha sio ukubwa wa Manara, ila ni taaluma walionayo. Kwa hapa anatofautiana kitaaluma. Taaluma au elimu alionayo ALLY KAMWE ni ya juu zaidi, na ndio maana anakabidhiwa kitengo hicho.
Akaendelea tena kwa kusema hivi, sasa nashangaa hizo dondo zenu mnazoziposti posti baadhi ya waandishi. Naamini viongozi wa Yanga Sports Club at Kamiri, hapa amemtag rais wa Yanga Engineer Saidi, at Arafat Aj ambaye ni makamu wa rais. Alafu anasema hivi, wanajielewa sana, hebu tusubiri kuona kwamba hebu tusubiri kuona yanayojiri by at Daudi Yanga. Sasa yeye ni kama anashinikiza ALLY KAMWE asipewe kazi Yanga. Sasa hilo ndio jambo la linalotisha zaidi, ni kama wapo watu ambao wanawaandaa watu wengine wawazungumzie vijana hawa vibaya. Ukitazama kulikuwa kuna sintofahamu kipindi ambacho mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele anapambana kuchukua kiatu cha mfungaji bora, ndo kipindi kile kile kuna George Mpole naye anapambana kuchukua kiatu. George Mpole akiwa Geita Gold, Mayele akiwa Yanga. Kuna baadhi ya wachambuzi kidogo ni kama walikuwa wanampa nguvu George Mpole kama mzawa kummotivate ili aweze kutoa kiatu, na ndio maana baada ya kutoa kiatu hicho walichanga changa pesa wakaweka campaign, mwisho wa siku wakampa zawadi ya waandishi, niseme hivyo. Lakini jambo hili kwa wanayanga wengi liliwakera na kuona ni kama mchezaji wao anashushwa hivi na kuona anapambaniwa George Mpole, lakini wakina ALLY KAMWE walipambania hili kama kumpambania mzawa. Sasa hii naona watu wengi wanaibeba kwa kiwango cha juu na kumponda ALLY KAMWE asiwe afisa habari wa Yanga, japo taarifa za kuthibitika muda wote kwanza sasa atatangazwa kuwa afisa habari. Lakini kuhusu wanachama, ni mwanachama wa Yanga na mambo mengine, CV, elimu alionayo inatosha kufanya kazi kwa weledi na mambo mengine, na nadhani kwa sasa Yanga nao watakuwa wanaendana na mfumo wa timu nyingine kubwa duniani. Vijana ndo wanaaminika kulingana na ubora wa kazi zao, lakini pia kulingana na elimu yao. Hilo ndo jambo kubwa linalozingatiwa ili wapewe kazi, ili timu ziendeshwe kielimu zaidi, yani ziendeshwe kitaaluma, sio kuongea ongea ovyo ovyo. Lakini pia katika post hiyo comment ni nyingi, nitapitia comment baadhi kujua wanasemaje. Lakini pia huyo Daudi Yanga hajakoma, amerudia tena akaingia kwenye upande wa comment, akapin comment moja ambayo anaelezea kwamba kuna mwandishi mmoja amemfuata DM na kumlalamikia kuhusiana na hii promo anaoipiga ya kumpinga ALLY KAMWE asiwe afisa habari wa Yanga. Anasema hivi: wewe mwandishi uliyenifuata DM, nitakuzalilisha sasa hivi kwenye swala la Yanga. Mtu akitaka kuihujumu Yanga, mimi bora mniue. Yaani anasema kama ukitaka kuihujumu Yanga bora umuue, lakini hawezi kukubali Yanga iweze kuhujumiwa. Akaendelea hivi kwamba mimi bora mniue, lakini sikubali, yani koma, nitakudhalilisha sasa hivi. Mimi sio Yanga oya oya, nimeshapiga screenshot, nitakudhalilisha sasa hivi. Sasa huyo anasema mwandishi aliyemfuata DM kumwambia kwamba aache hii promo ya kumpinga ALLY KAMWE, amesema ameshapiga screenshot za zile conversation na atamdhalilisha muda wote. Anaitwa Masud Didi 578 anasema hivi, au umekula kitu ya Mandonga, kwamba atakuwa amekula kitu ya Mandonga, kwa nini anamkandia mwenzake hivyo asipate kazi? Henry Matthew anasema hivi, kwa hiyo hiyo ndo sifa ambayo imnyime kazi, acheni hizo bana, mimi namkubali sana Kamwe. Anaitwa Mumbura JR 5891 anasema hivi, kwamba mlimpokea Manara ndo mnashindwa kumpokea Kamwe kwa ishu moja tu, kwamba Manara alikuwa Simba ulimpokea, sasa huyu ALLY KAMWE ishu moja tu ndo ukatae kumpokea kisa ukaribu wake na Jemedari. Anaitwa Lamiha Super 78 anasema hivi, huyu Ali abaki huko kwa Jemedari, ila sio kuja Yanga kufanya kazi. Stop. Haya, naona wanamkataa sasa. Tukitazama huyu anaitwa Official Katus anasema hivi na kuunga mkono Aise. Anaitwa Yanga Sports Club Insta anasema hivi, kama anakidhi vigezo wampe, mbona Manara alikuwa na kadi ya Simba ila tulimpokea? Haya, anasema Manara mbona tulimpokea na kadi ya Simba? Sasa huyu kama anakidhi vigezo kwa nini wasimpe kazi? Anaitwa Juma Likongo anasema hivi, wajinga hao, kwamba tunamweka Jimmy Kindoki bana. Haya, huyu anamtaka Jimmy Kindoki. Abdalla Mayewa anasema hivi, kama kweli Kamwe atuache. Anaitwa Hamis Prince anasema hivi, ALLY KAMWE akili zake kama za mashabiki wa Mambumbumbu Kolo FC, mijitu ya ovyo sana. Anaitwa Mpakatika Junior anasema hivi, bro kweli ALLY KAMWE asije Yanga bana. Haya, na huyo anamkataa. Comment za mwisho ambazo namaliza nazo katika habari hii ili moja kwa moja tuone kinachoendelea. Huyu anaitwa Michael Kisaki anasema hivi, kosa la Ali hapo ni nini? Ujue Yanga tuna akili Kwamba tuna akili, ila sasa sijui we ni Yanga wa wapi. Anaitwa Zubeda Patrice anasema hivi, we naye unapenda ugomvi. Abdalla Hassan anasema hivi, unampigia debe Jimmy Kindoki kwa sababu ni swaiba wako, ALLY KAMWE kurudi nyuma mwiko. Haya, kwamba anampigia debe rafiki yake Jimmy Kindoki, lakini hakuna namna. Anaitwa Mu Yanga anasema hivi, kwa nini wasimpe Nugaz jamani? Haya, huyu anamtaka Nugaz. Anaitwa Mr Abduzon Foriri anasema hivi, wakala wake jemedali huyu kirusi kinaingizwa Jangwani, wana Yanga tuwe makini. Anaitwa Yasin Yusuf anasema hivi, huyo Kamwe mpumbavu tu. Anaitwa Yanga usajili 2022 anasema hivi, kaka tupo, kaka tuko pamoja kabisa sisi mashabiki wa Yanga na si Yanga oya oya, jemedali akae kwa kutulia. So ninaona kampeni ya wapo wanaokubali na wapo wanaokataa. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje ALLY KAMWE kuwa afisa habari wa Yanga? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.